NEMC TV, mazingira yetu.
Leo imepandwa miti hapa, na katika upandaji wa miti tumekuwa tukitoa maelekezo kwa wananchi wetu kwamba unapopanda mti lazima ujiulize mti huo unaopanda ni mti kwa ajili ya nini. Kwa Ubungo tunawaambia watu wapande mti kwa ajili ya kivuli, wapande mti kwa ajili ya matunda, wapande mti kwa ajili ya dawa, wapande mti kwa ajili ya mbao, wapande mti kwa ajili ya kupendezesha mji. Kwa hiyo ukipanda mti ambao hauna faida hizi tano, huo mti unakuwa ni hasara kwako. Lakini ukipanda mti wenye faida hizi tano, siku zote hutotamani mtu aukate, mtu auharibu, kwa sababu unanufaika nao. Mheshimiwa Waziri, umepata nafasi ya kushirikiana na wananchi katika zoezi la usafi, lakini katika zoezi la kupanda miti. Tukuambie sisi viongozi, watumishi pamoja na wananchi, pamoja na zoezi hili ambalo umeshiriki hapa kwa mkoa wa Dar es Salaam, hivi ninavyozungumza na wewe, kata zote leo, mitaa yote leo iko kwenye zoezi kama hili kwa kazi ya usafi na utunzaji wa mazingira. Kwa ni imani yetu umekuja kututia nguvu, umetuongezea shime, lakini pia pamoja na ndugu zetu wa Twende Pamoja tumeendelea kupaza sauti ya umuhimu wa usafi na utunzaji wa mazingira. Lakini jambo lingine kwa wananchi kuhusu swala zima la usafi, usafi kwa ajili ya muonekano wa mji, usafi kwa ajili ya afya zetu. Sehemu yenye uchafu ndiyo nyumba ya maradhi. Ukiepukana na uchafu, umeepukana na maradhi yote yanayosababishwa na uchafu. Lakini uchafu pia unaleta maradhi na maradhi yanaleta umaskini. Ukiugua, panado ni pesa, drip ni pesa, kulazwa ni pesa. Lakini ukiepuka maradhi yanayosababishwa na uchafu, umejiepusha na umaskini unaotokana na fedha nyingi kwenda kwenye matibabu badala ya kwenda kwenye kuinua uchumi wako.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.